Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Tabora tuna package mbili. Package ya kwanza ilianza utekelezaji muda kidogo toka mwaka 2023 Novemba tarehe 20, na kazi zake zinatarajia kuisha tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025, na mkandarasi anaitwa Chongqing International ya kutoka China, na yeye anajenga barabara mbalimbali ndani ya mji wa manispaa ya Tabora. Katika moja ya barabara hizo kuna barabara ya Swetu yenye kilomita 3.4, lakini tuna barabara ya maili 5 yenye kilomita 2.4, na tuna barabara za Kisarika ziko 1, 2 na 3, zote jumla zina kilomita 3. Lakini kuna barabara ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi imekuwa ikinisumbua kwa sababu imebeba jina langu, inaitwa barabara ya Kanyenye na Kanyenye 1, 2 na 3 ambazo jumla zina kilomita 1.9. Na hata wakati wa uchaguzi wa hii miradi wenzetu wa World Bank kidogo walikuwa na wasiwasi, wakafikiri nimepeleka barabara nyumbani kwangu, lakini niliwaambia ni kweli ni kwetu, lakini ile barabara sio ya kwangu. Kwa hiyo walielewa. Yeah. Kwa hiyo hizo ni jumla ya kilomita 10.7 barabara ambazo zinatekelezwa katika manispaa ya Tabora. Lakini changamoto kubwa ni kwamba mkandarasi aliyopo amekuwa yuko nyuma sana. Mpaka sasa alitakiwa awe amekamilisha asilimia 82.2 za ujenzi, lakini yuko kwenye asilimia 41.6. Maana yake yuko nyuma kwa asilimia 40.6. Na tatizo kubwa ni kwamba kwanza alichelewa sana kwenye kumobilize equipment pamoja na wale key personnel, lakini pili alikuwa na tatizo la cash flow. Sisi tumemlipa zaidi ya 2.4, 2.6 billion kwa ajili ya advance payment, lakini alichelewa sana kumobilize watu pamoja na equipment, pamoja na kwamba alikuwa tayari kashalipwa advance payment, na pia akawa na hiyo shida ya cash flow. Kwa hiyo hatua ambazo tunazichukua ni zile taratibu za kimkataba, na kwa kuwa amebakisha miezi mitatu, pale atakaposhindwa kukamilisha ndani ya huo muda uliobakia, basi itabidi kumkata zile liquidated damages au ikiwezekana kumterminate na kupata contractor mwingine ambaye ataweza kukamilisha hizi kazi kwa wakati. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba Tabora na manispaa zingine kama mbili ndio hali ni mbaya zaidi katika utekelezaji wa mradi. Hawa wakandarasi katika hizi halmashauri wamekuwa kidogo na uwezo mdogo wa kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua za kimkataba. Pale ambapo tutakamilisha basi tutakufahamisha wewe, lakini pia na Mheshimiwa Waziri na uongozi wa mkoa kwamba sasa tuna either tuna terminate au mkandarasi mwenyewe ameonyesha efforts za kuweza kukamilisha ndani ya muda uliobakia. Lakini kwa mtazamo wangu naona liquidated damages hatuwezi kukwepa kwa sababu hana sababu za msingi zilizomfanya ashindwe kukamilisha kazi kwa wakati. Na kwa awamu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia sasa kujenga majengo mawili. Moja ni soko kuu la hapa Tabora manispaa, lakini pia tunakwenda kujenga stendi kuu ya Tabora. Na stand hii upande wa soko nianze na soko, lakini pia tuna stendi na mkandarasi anaitwa Sihotech Engineering Company Limited akiungana na AMJ Global Multi Contractors Company Limited. Huyu Sihotech, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kampuni ya Kitanzania, ni ya wazawa, Na tuna imani kubwa sana kwamba wataonyesha mapinduzi makubwa katika ujenzi wa miundombinu yetu, kwa kuwa miradi mingi ambayo tumesaini mikataba yote ni makampuni ya kutoka China. Tuna imani kubwa kwamba kampuni hii sasa, ni kwa sababu ni ya kizawa, haitatuangusha, na tayari tuna mfano wa sehemu nyingine ambayo ameanza kufanya kazi, tunaona utendaji wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa hili pia hatotuangusha kwa hapa Tabora. Gharama ya mradi ni bilioni 19 milioni 952 655 na 995 bila vati, na tunatarajia mradi huu utekelezwe kwa miezi 12 kuanzia tarehe 15 Disemba 2024 mpaka tarehe 14 Disemba 2025. Na vyote vitaambatana na uboreshaji wa soko la mjini pamoja na ujenzi wa stendi ya mabasi eneo la Inala. Lakini tunaye msimamizi mshauri ambaye ni Unitech Civil Consulting Limited inayo associate na UWP Consulting. Zote zinafanya kazi ya usimamizi kwa gharama ya bilioni 1 milioni 472 na 346 elfu. Mradi huu una kazi nyingi unazofanya, sio tu ujenzi wa miundombinu, lakini pia kuna uandaaji wa zile mipango kabambe, yani master plans katika miji 19 ambayo imebakia. Miji yote mingine 26 tayari ishaandaliwa mipango kabambe kwa kutumia miradi ya ULGSP pamoja na TSCP. Na kwa sasa hivi tukianzia na kituo kikuu cha mabasi cha Inala, kwa sasa hivi hakuna stendi pale, na tunatarajia kuwepo na maeneo kwa ajili ya mamalishe. Kwa sasa hivi hakuna, lakini tunategemea yawe 12. Mabasi ambayo kwa sasa hivi tunategemea yawe idadi ya mabasi tunayoitarajia ni mabasi 37, lakini idadi ya bajaji tunategemea mabasi idadi bajaji 28 zitakuwa na parking pale. Kwa maana haya maeneo tayari yameshakuwa allocated. At a time tunaweza tukapaki mabasi 37, lakini tunaweza tukapaki daradara 35, lakini tunaweza tukawa na bajaji pia 28, pikipiki 50, baiskeli 48 na maegesho ya watu binafsi 142. Kwa sasa ukiangalia stendi iliyopo, mapato yanayopatikana ni laki saba, milioni 761 na laki nne, lakini tunategemea kufikia 1 billion baada ya ujenzi wa stendi mpya. Kwa upande wa soko, kwa sasa hivi tuna wafanyabiashara 848 ambao tunataka baada ya ujenzi kukamilika kuongeza kufikia 954. Na kwa hiyo vizimba ni hivyo 848 na tunaongeza vizimba 954. Lakini tutajenga pia kituo cha polisi. Mapato yanayopatikana kwa sasa ni milioni 500. Tunategemea kuongeza mapato kufikia bilioni 1 na milioni 200 pindi mradi utakapokamilika. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ufupi naomba kuwasilisha. Asante.